Moto wako wa ajabu Baba utawale katika hii nyumba, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila hatua ni baraka, kila neno ni ushindi, kila neno ni ushindi. Juu atucheze mchezo ule wa kipagani, tunacheza mchezo wa Kikristo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa ndo Dan Official, nyuma kamera yupo Nigamani. Bwana, tupo hapa location tukiwa na kina Spy wamekuja kusababisha wimbo wetu uweze kutengenezwa, na hapa tupo na Sifa Modei pamoja na bibi Martha Mwajuma. Bwana, tunataka tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na uandaaji wao wa hii nyimbo ambayo tumeweza kuiona mtandaoni na leo tumeweza kuingia location kwa sababu ya kutoa video. Bana, tuanze na Sifa Modei alafu tutamaliza na bibi. Habari yako leo?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Labda una furaha ya kiasi gani? Maana mmetoka location mkiwa na furaha kabisa kwa sababu ya wimbo wenu. Labda tuanzie hapo kuhusiana na furaha yenyewe.
Ndio, furaha ni kubwa sana baada ya kukamilisha hii location, maana ilikuwa rahisi. Nafurahi sana.
Labda kwa upande wa kujipanga, umejipangaje kuhusiana na densi ambazo zipo mle kwenye wimbo? Je, zitasababisha watu kuweza kupenda wimbo wenyewe?
Sana tu, maana sisi tumejiandaa, sio kwamba tumekuja kuja tu hivyo hivyo, ila tumejiandaa. Densi zipo vizuri sana na tumecheza kama ilivyotakiwa, hivyo tunaambia watu wakae tu, wataona wenyewe.
Vipi, labda ilikuwa na changamoto kwa bibi kwa kuweza kucheza?
Bibi sio kwamba kulikuwa na changamoto, maana yeye mwenyewe kwanza ni mchezaji kama gisi watu wanavyomuona hatutaweza kutoa densi sana ambazo yeye hataweza kuzicheza. Kwa hiyo tumeweza kucheza tu densi ambazo yeye bibi anaweza.
Ndio.
Kwa hiyo iko vizuri.
Sawa. Na naona kuna kwa densi ambazo umeweza kujiandaa kwa upande wako, labda bibi kwa jinsi anavyochezaga unajua kweli zitafiti.
Ndio, mambo yako vizuri.
Kila hatua ni baraka. Na pale kwenye wimbo umeimba kwamba ni Sifa na Sifa mwenyewe ndo huyu hapa.
Mimi mwenyewe yeah, kabisa.
Bibi Mwajuma, unasemaje hapo?
Ni sawa tu.
Upo sawa. Vipi, labda washakuandalia chakula location kwetu?
Chakula mimi sitangojea chakula, tunaingia kule kwenye repe. Tunaingia na saa 7.
Unaenda kwenye repe. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi wanakuzuia sana eti usiende. Unatakiwa umalizie kwanza.
Hapana.
Basi sawa, turudi kwanza kwenye uandaaji wa wimbo. Kwa upande wako densi zimeendaje?
Densi zinaenda tu bien.
Zinaenda bien.
Okay. Zipo Okay kabisa.
Okay. Kama surprise kwako. Sema surprise.
Surprise.
Sawa. Basi tuweze kuzungumzia kwanza kuhusiana na upokeaji wa watu, labda watapokeaje kwa upande wenu? Una uhakika je, watapenda kwa zile densi ambazo umeweza kuzipiga pale?
Watazipenda tu. Juu atucheze mchezo ule wa kipagani, tunacheza mchezo wa Kikristo.
Wa Kikristo. Unasikia neno hilo? Unasikia neno kwa bibi?
Ndio hiyo watapendezwa nayo ule mchezo wa Kikristo.
Na nasikia kwamba kuna mtu ambaye utaweza kuperform naye ni kwamba ni mlevi. Je, utaweza kuperform mbele ya kamera kwamba?
Hapana, huyo mlevi ni huyu kipofu.
Ni kipofu.
Ndio tutafanya naye theatre.
Bana, uwe tayari kwa kuweza kusubiria wimbo. Mna manjonjo mengi.
Mlevi.
Hapana nani?
Hapana, yule mlevi siwezi kuingia na mlevi.
Hapana mlevi. Nani sasa?
Ni ule papa yuko pale.
Ni kipofu.
Yeye ni kipofu.
Ni kipofu. Kweli ni kipofu aweza mmechukua tu eti acheze kama kipofu?
Acheze kama kipofu lakini si kipofu.
Kwa hiyo ina maana kwamba mnataka kuwaambia watu waweze. Sawa, hivi labda kwa hapo jinsi mlivyoandaa, huyu ni kipofu kweli aweza ni
Hapana, tunafanya tu yani ni teatri au maigizo ambayo tunaandaa kwa ajili wimbo wenyewe umebeba tu ujumbe. Kwa hiyo kulingana na jinsi gani wimbo ulivyo na maigizo ambayo yatafanyika yameendana. Kuna kitu ambacho tunataka kuwaambia watu. Yeah.
Kwa upokeaji ambao mnauandaa kwa upande wenu, je, huu wimbo utapokelewa kama jinsi audio ilivyopokelewa?
Nina uhakika, naamini Mungu yupo na atafanya hivyo.
Sawa, unawaambia nini watazamaji ambao wanawatazama?
Tunawapenda, Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha kwenye video yetu, mtupokee kama gisi mlivyopokea audio.
Itakuwa out baada ya wiki ngapi?
Aha, ni wiki tu hii ambayo tunayo. Na kwa sababu leo leo ni siku ya ngapi leo?
Ya tatu.
Siku ya tatu. Kwa hiyo ni wiki ni siku ya pili ya.
ya pili, ya pili, Kwa hiyo na wewe ulikuwa hujui hata siku ya ni siku ya ngapi?
Bwana, unajua mambo mengi sana.
Na ndio niona tu niweze kuchanganya.
Ya mambo mengi sasa. Ndio hivyo yani watu wakae kabisa mkao wa kuona kabisa kitu kizuri kwa wiki hii.
Sawa. Basi tucheze kwanza hata kidogo. Na mimi natamani nicheze na nyie.
Maisha yangu yote nitakuwa.
Si tucheze sasa jamani.
Bibi ameshachoka.
Bibi ameshachoka. Umeshachoka? Kweli umechoka? Ai, sasa umetisha sana.
Kuna vingine vingali vinatungojea.
Vinatusubiria. Yaani bibi anatamani twende tukamalizie bana. Bana tuongozane kameramani ili niweze kuonyesha chochote kile kitakacho.
Niende nyumbani nikaingie kwenye rep.
Wacha bana tuongozane ili kuweza kuonyesha chochote kile kitakachoendelea. Maana tunapika wimbo hapa kuwa tayari kwa kuweza kusubiri. Bana ni hapa tu. Hapa tu. Bana tuongozane. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.